Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumwone kukumbusha, kama una mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele na cheni kufanya kazi kwa mazoea ya mpango atakaowamsaidia Samia kufika malengo, asisitiza nia ya serikali kusimamia utawala bora. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika China yatoa bilioni 1.3 kusaidia mafuriko, amwalika Samia kuhudhuria mkutano wa usalama. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Majaliwa ahadharisha jamii ulaji usiofaa. Habari katika ukurasa wa pili. IGP anataka nidhamu weledi jeshi la polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yanunua mitambo 10 kusaidia wachimbaji wadogo. Habari katika ukurasa wa pili. Chalamila ageuka mbogo arejesha eneo la mgogoro serikalini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TTCL yakusanya bilioni 135 hadi Aprili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kanuni za uchaguzi bado kizungumkuti, tume yasema ziko tayari na hatua inayofuata ni kuzichapisha kwenye gazeti la serikali. Wadau walia muda kiduchu kuzipitia, wengine wasuasua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Ramadhani Kailima likisema katika vyama vya siasa 19, vyama 16 wamewasilisha maoni. Hao ni akina nani ambao hawajawasilisha? Wao kama hawajawasilisha ni hiari yao. Hao 16 wamepata muda upi wa kuwasilisha? Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika mawaziri 6 walivyopambania Gwajima. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima akizungumza kwa masikitiko baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mbunge wa Arumeru Magharibi Noah Rebris alipomtaka azungumze kwa masikitiko na kukemea vitendo vya mapenzi ya jinsia moja ulawiti bungeni juzi alipowasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yake. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Vituko karaha mikataba ya nyumba za kupanga, habari katika ukurasa wa 19. Sababu Songwe kuongoza mimba utotoni, habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika utata askofu anadaiwa kujinyonga, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maswali magumu askofu kujinyonga, viongozi wa dini watoa kauli nzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hivi ndivyo ilivyo hatari ya kutokuandika wosia, milioni 430 za kosa warithi zapelekwa BOT. Habari katika ukurasa wa 4. Nesi asimulia walivyompokea Lissu baada ya kupigwa risasi. Habari katika ukurasa wa 3. Watumuliwa kwa madai ya kuhamasisha vitendo ushoga. Habari katika ukurasa wa 2. Mtoto wa miaka 10 adaiwa kubakwa, polisi washikwa na kigugumizi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Serikali yajipanga kudhibiti uhaba wa mafuta ya kupikia. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Bambo amng'ang'ania Diamond. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga ihefu mechi ya kisasi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele filamu ya Amazing Tanzania ya tikisa ni iliyomhusisha Rais Dr. Samia na Rais Dr. Mwinyi na kuzinduliwa mapema wiki hii. Waziri Kairuki apiga kambi China, watu maarufu wakiwemo wasanii kuitangaza. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika matokeo ya Royal Tour, idadi ya watalii walioingia nchini Januari hadi Machi mwaka 2023 ni watalii 409,082. Januari hadi Machi mwaka 2024 502,323.
Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka vigogo serikalini kusimamia haki jinai, wamo mawaziri, naibu mawaziri awaagiza kutekeleza azma ya Rais Samia. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yaliyomo gazeti hili limeandika bundi wa tamaa ya uongozi uliye Chadema kila uchaguzi, habari katika ukurasa wa 9. Kigimbi msuli wenye umuhimu mwilini, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika IGP Wambura awaonya polisi wanaokiuka maadili, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kinara kwa mfumuko mdogo wa bei, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mpango wa serikali kusimamia misingi ya utoaji haki, habari katika ukurasa za ndani. Marekani yafanya jaribio la nyuklia, habari katika ukurasa wa 9. Mwendo kasi uzembe vyachangia ongezeko la ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mwenge unahamasisha maendeleo Mzava, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili likiandika Together for Samia yazindua kampeni ya kijani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Mpango awapa kibarua mawaziri, awataka watambue azma ya Rais Samia juu ya uwepo wa mfumo imara wenye kuzingatia haki na utawala bora, habari katika ukurasa wa 2. Waziri mkuu kuongoza kongamano la Jumikita, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika TANESCO Dodoma yatekeleza miradi ya bilioni 53, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. IMF ya kosho Tanzania inavyotekeleza mpango wa ECF, habari katika ukurasa wa 3. NMB wanawake wamiliki wa shule vyuo waingia makubaliano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwisho wa ubishi, ni tamati ya ligi kuu ya Uingereza, ni Manchester City dhidi ya West Ham, Brentford dhidi ya Newcastle, Brighton dhidi ya Manchester United, Chelsea dhidi ya Bournemouth, Sheffield dhidi ya Tottenham, Arsenal dhidi ya Everton. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Mechi zote leo Jumapili zitachezwa saa 12 kamili jioni. Gazeti hili limeandika 1084 wakati msimu wa ligi kuu England ukifika tamati leo, tayari mabao 1209 yamefungwa yakivunja rekodi ya msimu uliopita wa mwaka 2022 2023 yalipofungwa mabao 1084. 1992 kwa mara ya tatu katika misimu sita ya mwisho mbio za ubingwa ligi kuu England, mchuano umekwenda hadi siku ya mwisho. Ni mara ya 10 tangu ligi hiyo ilipoanza mwaka 1992. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Kizumbi Yanga Sports Club na achaje Gamondi apata jeuri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzamiru kumekucha, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chemsha bongo ndani, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili linayo hadithi ya moyo msitu katika ukurasa wa 6 sehemu ya 16, machozi ya mshumaa katika ukurasa wa 12 sehemu ya 17. FA leo Jumapili ni Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa saa 9 la asili Sheikh Amri Abeid. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Azam yatangulia fainali shirikisho, Yanga Ihefu kumaliza ubishi, Arusha leo, habari katika ukurasa wa 23. Majaliwa avaria njuga ufanyaji mazoezi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uoya awajajuu wanaompinga kuokoka, habari katika ukurasa wa 21. Timu Tanzania za aswa kujipanga netiboli, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga Ihefu mechi ya kisasi, Gamondi ataka shughuli iishi ndani ya dakika 90, Azam watangulia fainali, habari katika ukurasa wa 23. Mgunda mapambano yanaendelea, habari katika ukurasa wa 23. Xavi atibua hali ya hewa Barcelona, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, na gazeti hili natukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.